OSTV kwa ajili yako.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa OSTV Tanzania? Tupo katika ukumbi wa Tiffany Diamond Hotel ambao unapatikana Mtwara mjini hapa, na OSTV Tanzania tupo hapa, na kitu ambacho kimetusababisha tuwe hapa ni kwa ajili tu ya kuchukua matukio, kila tukio ambalo litakuwa linaendelea hapa katika ukumbi wa Tiffany Diamond Hotel ambapo kuna semina kwa ajili ya wafanyabiashara na wajasiriamali, na hii imeandaliwa na Mtwara Biashara Connection ambao kwa kifupi ni MBC, au sio? Na mgeni rasmi ambaye amealikwa kama msemaji wa tukio hili la siku ya leo ni Joel Nanauka. Huyu ni msemaji au motivation speaker kutokea jijini Dar es Salaam, lakini asili yake ni huku huku Mtwara, na amekuwa akifundisha masomo kama haya sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndugu zetu wa Mtwara Biashara Connection wameona isiwe tabu, wamwalike ili aje kuzungumza na wafanyabiashara lakini pia wajasiriamali kutokea mkoani Mtwara na kusini kwa ujumla. OSTV Tanzania iko hapa, itachukua matukio, na hapa tupo sehemu ya red carpet, tunazungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria hapa, watuambie wao wanatarajia kukipata nini kutoka katika hii semina ya siku ya leo. Ungana na sisi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tunatumia OSTV Tanzania YouTube ni hivyo, lakini IG, I mean Instagram, Facebook na Twitter ni OSTV TZ. Mimi naitwa Mohawa Hunter, nipo na director wangu anafahamika kwa jina la Director Faisal. Karibu sana. Bana, ni aje, mambo vipi?
Aisee, safi, nashukuru Mungu.
Kama kawa.
Kama dawa, kama uko safi kabisa.
Uko vizuri? Umpendeza sana.
Aisee, nashukuru sana aisee.
Unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Dhakri, lakini hapa nipo kama VD18 Chicken Supplier.
Okay. Labda kwa Kiswahili iweke, unapiga harakati zipi?
Mimi najihusisha na masuala ya uuzaji na usambazaji wa kuku ambaye yuko fresh aliyochinjwa. Kwa tuna packages tofauti tofauti, kwa tunadili na kuku yote. Yaani yule kuku alivyokamilika ndio tunavyokuwa tunadili naye.
Kutokea kampuni gani?
Na tokea VD18 Fresh Chicken.
Kitu gani ambacho kimesababisha leo hii uwe katika sehemu ya hii semina hapa?
Nadhani jambo la msingi ni moja, unajua hivi ni vitu vya muhimu kwa kila mfanyabiashara. Mfanyabiashara yote anayetaka kwenda mbele au anataka kwenda kumove kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine tofauti, lazima hivi vitu avihudhurie, kwa sababu kuna vitu vingi unavyovipata. Yaani ukiacha tu kukutana na watu, lakini kuna elimu unaoweza ukatoka nayo hapa. 25,000 ni ndogo sana ukishaitoa, lakini inakuzalishia au inakuzalishia kitu kingine ambacho kitakupeleka mbele zaidi ya ile iliyokuwa umeitumia muda huu hapa.
Neno gani ambao unatarajia kulisikia au kulipata kutoka kwa ambaye mgeni rasmi Nanauka Joel?
Mimi nadhani ninachotegemea kukipata kwake leo hii ni kukijaza kichwa changu kitu kingine ambacho nilikuwa sikifahamu, kwa sababu nategemea kuna kitu nitakipata kikubwa sana ambacho kitashiba katika ubongo wangu. Nadhani kitakuwa ni rahisi kwenda kukitumia na kuweza kukifanyia katika njia timilifu ambayo nadhani nitaikuza biashara yangu kutoka sehemu nyingine kwenda kwenye sehemu nyingine tofauti.
Unafahamika kwa jina gani?
Fabian Hinju.
Mhusika katika ile issue ya MBC.
MBC ya ni member pia wa ile group. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho kimesababisha mkaandae hii semina?
Semina hii tumeandaa ili kuongeza maarifa ya uuzaji na usambazaji wa bidhaa kwa wana group ili kuongezea maarifa.
Kwa nini mmeamua kumwalika Joel Nanauka na sio mtu mwingine?
Joel ni mtu mmoja nguli sana katika ufundishaji wa mambo ya biashara, masoko na mauzo kwa jumla. Ndio maana tumeamua aje yeye atufundishe. Yeah.
Tunataka tuwaone wapi kwa muda gani wafanyabiashara kutokea mkoa wa Mtwara na kusini kwa ujumla?
Baada ya muda fulani nafikiri tutakuwa mbali kidogo kutokana na maarifa ambayo tutapata hapa leo. Nina imani baada ya muda mfupi tutakuwa mbali sana.
Kabla tujaanza semina kwa sasa hivi tu, mapokezi yapoje?
Ni mazuri, ni mazuri sana naona. Yeah.
Watu wamepokea vizuri?
Mpokea vizuri sana kwa kweli.
Okay, asante sana, kutakia kila laheri.
Haya haya.
Haya. Bidada, njoo tuongee hapo, tuongee. Kwema?
Kwema, mambo.
Fresh, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ian Keki, mtengenezaji wa keki pamoja na vyakula mbalimbali.
Mjasiriamali mwenyewe.
Yeah.
Umpendeza sana.
Asante.
Okay. Kitu gani ambacho unatarajia kukipata kusikia kutoka kwa mgeni rasmi Joel la Nanauka?
Kuna vitu vingi ambavyo iko navyo kwa sisi wajasiriamali. Tuna issue ya marketing, issue ya yani package, jinsi package zinavyokuwa na mpaka kumpelekea mteja. Yani inabidi tupate elimu ile jinsi uandaaji wetu mpaka mteja akipata awe ameridhika. Sasa asilimia nyingi tunafanya hivyo, lakini bado hatufanyi kwa uhodari zaidi. Kwa hiyo tunategemea kupata hiyo elimu kwake ili tuweze kuwanufaisha wateja wetu.
Ulishawahi kuhudhuria semina kama hizi hapa?
Yeah, nishawahi kuhudhuria lakini sio kwa hapa.
Unatarajia kupata utofauti wa hizo ambazo umewahi kuhudhuria na hii ya leo?
Yeah, kuna utofauti mkubwa utakuwepo kwa sababu Joel ni mtu ambaye yani tuseme ana talanta, yani kitu ambacho anafundisha, anakufundisha alafu then kiko katika maisha yako wewe mwenyewe.
Katika biashara ambayo unaifanya, unajiona wapi baada ya muda gani?
Katika biashara ambayo naifanya kwa muda, siwezi kuweka ni muda, lakini najiona mbali sana kwa baadaye.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha.
Wewe ni mjasiriamali au upo kama nani hapa katika semina hii ya leo?
Naweza nikajiita mjasiriamali lakini mimi ni MC. Nafanya MC wa sherehe na vitu vingine, na leo niko hapa kama host wa hii event.
Okay, hongera sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, wewe ndo ambaye utakuwa rubani wetu, si ndio?
Ni kweli.
Okay, mbali na hiyo shughuli ambayo utakuwa unaifanya hapa, lakini pia na wewe upo sehemu ya semina, kuna neno ambalo utakuwa unalipata. Neno gani ambalo unatarajia kulipata kutoka kwa Joel Nanauka?
Mimi kikubwa nilichokuja kujifunza ni namna ambavyo tunaweza kufanya biashara na namna ambavyo unaweza kukuza kipato kupitia hiyo biashara. Vitu vingi tunavyovifahamu ni kwamba unafanya biashara ili upate faida utumie, lakini hatuwazi kwamba ile faida tunatakiwa kuifanya kuwa kubwa zaidi na biashara ikawa kubwa zaidi.
Bana, habari yako?
Aisee, salama, habari yako?
Fresh. Unafahamika kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Heri Makali, ni official graphics designer wa Mtwara Biashara Connection. Pia
Mzee baba, kitu gani ambacho unatarajia kuja kukipata mbali na kazi yako ya kawaida? Kitu gani ambacho unatarajia kukipata hapa katika semina ya leo?
aisee, katika semina hii natarajia kupata vitu vingi sana, ukizingatia katika zile topic ambazo zimeorodheshwa, tunaona pale jinsi ya kubrand biashara, sawa, jinsi ya kutunza fedha, kutafuta masoko, kuona vitu vingine vingi ambavyo natarajia kuvipata katika semina hii ni zaidi ya vile ambavyo nilikuwa najua. Ndio.
Ulishawahi kuhudhuria semina kama hii hapa?
Hapana, sijawahi. Nishakuziwa mafunzo mengine ya ujasiriamali ila sio kama haya ambayo Bwana Joel mara nyingi waga anafanya. Ya Joel waga anazidi, yanakuwa yana vitu vingi, yanakava vitu vingi sana. Yeah.
Kitu gani labda unamwambia mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye hajapata nafasi ya kuhudhuria siku ya leo?
Kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba atakosa vitu vingi. Yaani vitu vingi atakosa kwa kuwa unajua unapokutana na yule mentor mwenyewe kuna madini ambayo unayapata pale papo kwa papo tofauti na vile ambavyo utasimuliwa. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajafika kuna kidogo atamisi, japokuwa tutampelekea, ila sisi ambao tumefika tutafaidika zaidi.
Joel Waga anatoa na vitabu na naona kuna vitabu hapa. Vipi, wewe ni msomaji wa vitabu vyake?
Yeah, mimi ni msomaji wa vitabu vyake japokuwa mara nyingi ni online, naonaga tu zile kwenye peji yake, na japokuwa sijavipata zile hard copy, leo ndio imekuwa fursa kubwa sana kuchukua vitabu vyake hapa. Yeah.
Hii inawahusu, naona watu ambao wametokea hapa wengi ni kama watu wazima, wale wa baba wale wa mama, vijana ni wachache sana. Hii haiwahusu vijana?
Hiyo pia ni moja ya changamoto ya tuseme katika swala la biashara. Yaani kuna wengine wanadhani kama biashara labda ni kwa ajili ya kina mama tu au ni wazee. Ila sasa hivi ukiangalia watu wengi wanafanya biashara ni vijana, ila fursa kama hizi za kujiendeleza au kuongeza ujuzi, unakuta vijana tunakuwa nyuma sana. Kwa hiyo sisi ambao tumefika tutawakilisha pia kwamba next time wajifunze kwamba kukutana na warsha kama hizi, semina kama hizi pia wanahudhuria. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na nikutakia kila la heri katika semina ya leo.
Asante sana, asante sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.